Chama cha ACT Wazalendo kimepinga maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali hapa nchini wanaotaka kufungiwa kwa mtandao wa kijamii wa X, zamani kujulikana kama Twitter, kwa kile kinachosema kuwa mtandao huo ni mitandao mingine ya kijamii kwa ujumla wake imekuwa msaada wa vijana nchini kwa kuwa wengi wao wamekuwa wakitumia fursa ya uwepo wa mtandao huo kujitengenezea kipato, hususan wakati huu ambao vijana wengi hawanakabiliwa na changamoto ya ajira. Hayo yamezungumzwa siku ya Jumanne 11 2024 Juni na Waziri Kivuli, Ofisi ya Waziri Mkuu Kivuli, Sera, Vijana, Kazi na Ajira wa chama hicho Mhandisi Ndolesi Petro. Kauli ya ACT Wazalendo imekuja muda mfupi baada ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa Mohamed Ali Mohamed Kawaida kutoa ushauri kwa serikali kuitaka mtandao wa kijamii wa X, zamani ukifahamika kama Twitter, ufungiwe nchini kwa kile anachodai kuwa mtandao huo umeruhusu maudhui ya kingono na mengineyo yanayokinzana na mila na desturi za Watanzania. Na hapa anazungumza zaidi kuhusiana hicho ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Leo tumemsikia ndugu Mohamed Kawaida, mwenyekiti wa UVCCM Taifa, akizungumza na waandishi wa habari akitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi iweze kufungia mtandao wa X, hapo kwa zamani ulikuwa ukifahamika kama Twitter. Sasa kijana mwenzangu huyu Kawaida amepotoka na anaendelea kupotosha umma wa Tanzania na anawahamasisha vijana wenzake wa UVCCM waweze kuvunja katiba ibara ya 18. Kifungu cha 18 cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa uhuru wa mawazo na watu kupata habari. Sasa kitendo cha kuhamasisha vijana wa UVCCM na kuitaka serikali ifunge mtandao wa X ni kuhitaji kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaposema unakwenda kufunga mtandao wa X, tafsiri yake unaenda kuvunja kundi la vijana pia ambao limejiajiri kupitia mtandao wa X. Sisi vijana tunao wajibu wa kuendeleza mapambano ya kutafuta mageuzi ya kiuchumi. Tunaona vijana wengi kwa lingi kubwa limekosa ajira, liko mtaani. Wengi wao wengine wamejiajiri kupitia mitandao ya kijamii wakinadi biashara zao. Na pia mtandao wa X huko kuna vijana wengi ambao wanauza biashara zao kupitia mtandao wa X. Kwa hiyo ukisema tunakwenda kufunga mtandao wa X, tafsiri yake tunakwenda kufuta ajira za vijana ambao wamejiajiri kupitia mtandao wa X. Watu wa CCM msiogope kupigwa spana, msiogope kupigwa nondo kupitia mitandao ya kijamii. Ni mitandao ambayo inatoa fursa kwa wananchi kupata habari na kutoa mawazo yao na kutoa maoni yao. Muhimu kwa serikali ni kuchukua maoni yale yote chanya na yale yote ambayo wanahitaji ufafanuzi. Ni muhimu serikali kutoka nje na kutoa ufafanuzi. Jawabu haliwezi kuwa kufunga mtandao wa X. Ni kuombe na kuwataka vijana wa UVCCM muache uoga, njoeni na fakti kuweza kujibu maoni ya watu. Mnatumia kichaka cha kusema kuna maudhui ambayo yanaletwa kwenye mtandao wa X kusema kwamba ndio mwende mkafunge. Hicho ni kichaka mnakitumia. Ukweli ni mmeshindwa kutoa ufafanuzi, kuleta majawabu ya hoja mbalimbali zinazotolewa na watumiaji wa mtandao wa X. Mmefunga mtandao wa Clubhouse na sasa mnaenda kuhamia mtandao wa X. Mtakwenda kufunga mitandao yote na tutarudi kuwa kwenye nchi ya giza. Hatutaki Tanzania iwe kwenye nchi ya giza. Tunapaswa tuendelee kuyalinda maendeleo yetu ya teknolojia na tuwe mstari wa mbele kusimamia na kulinda biashara za watu zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye space mbalimbali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.